Wananchi wamejitokeza kushuhudia maziko ya mamia wananchi waliouawa katika machafuko ambayo yanaendelea mashariki mwa DR Congo. Mkuu wa shirika la Msalaba Mwekundu mashariki mwa DRC katika jimbo la Kivu Kaskazini, Miriam Favier, amesema watahakikisha maiti zote zinahifadhiwa kwa kufuata taratibu zinazostahili. Maziko hayo yanafanyika kipindi hiki ambacho mji wa Goma ukianza kurejeshewa huduma zake kama ilivyokuwa awali baada ya kuharibiwa na mashambulio. Shirika la umeme kwa sasa limekuwa katika kibarua kizito cha kurejesha huduma kwa kufunga waya ili kunasua eneo hilo na hali ya giza totoro lilokuwepo limetanda kwa siku kadhaa. Juhudi za kurejesha huduma za kibinadamu zinakuja kipindi hiki kundi la M23 likitangaza kusitisha mapigano ili kuruhusu huduma zaidi kuwafikia wananchi. Hali katika mji wa Bukavu inaonekana kuwa tulivu kutokana na kutekelezwa kwa amri ya kusitishwa kwa mapigano, huku wananchi wakitaka mapigano hayo yamalizwe kabisa.
Mimi naona gouvernement isiitike ile cessez-le-feu. Kwa juu ile cessez-le-feu hapo itakuwa ni cadre ya kutudistraire, batupige tena bakosa ngisi benye banafanya semblant na bamoya pale, kisha bengine baenda banazunguruka mabilima, munakia shtuka tunatombe na shemu vile ya Bukavu kulimoya na limoya.
Cessez-le-feu naweza sema kwanza kama ni ya mzuri, na ile cessez-le-feu inaweza saidia FARDC kujua kujiréorganiser mzuri, isikuwe njo wakati yenyewe wanaweza kuwa wananza sinzie.
Biashara nyingi kwa sasa katika mji wa Bukavu zimetetereka kutokana na wafanyabiashara kushindwa kufikisha mahitaji, huku wanunuzi nao wakisalia mafichoni. Kutetereka kwa biashara hizo kumeibua kilio kwa wafanyabiashara wanaotaka amani irejee ili waendelee kujitafutia kwa kuuza bidhaa kwa wananchi.
Souci yetu tulikuwa tunalia bafungule mabateaux zianze ende tena, ndio tupate kisi ya kulisha batoto yetu, ndio ilikuwa machozi yetu. Hapa tuko tunaenda langulia kupita ngambo za Katana.
Saki ilishapanda bei, tulishaanza uza 5000 na tulikuwa tulishaanza uza 4000, inapanda bei na vionekana. Sio kama juu ya hizi mavita, sio ile mavita ndio inatuma juu bato haiendi.
Maandamano makubwa yameshuhudiwa katika mji wa Beni yakilenga kuonesha utayari wa wananchi wa DRC kupigania taifa lao likipitia machafuko, huku wito ukitolewa kwa jumuiya ya kimataifa.
Maana ili tumuoneshe Bwana Kagame kama sisi vijana wa Beni, raia wote wa Beni tuna nguvu. Ametuzoea siku za kutosha, na sasa tuko tayari kupambana na jeshi lake na kuambia wakongomani wote kama hakuna mtu ambaye ataweza kutusaidia. Hiyo MONUSCO ambayo tunaona, iwe SADC, iwe jeshi la aina lolote, hakuna yule ambaye atakayetusaidia isipokuwa sisi wakongomani wote.
Macho na masikio ya wengi yataelekezwa Dar es Salaam kwa siku mbili za Ijumaa na Jumamosi, ambao viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC watakapokutana kutafuta suluhisho la mzozo wa mashariki mwa DRC. Nurdin Selemani, Azam News.